Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora ja usogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana na mripota wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia za turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumekelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinomnoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote, kumchana makavu mwanadada Zuchu. Hii ni baada ya Zuchu bana siku ya jana kulalamika mtandao wa kijamii kutokana na mama yake na Diamond kuunga mkono kauli ya mwanadada Hamisa Mobetto ambaye ameizungumza kusema kwamba mwanadada Zuchu bana amekuwa akilazimisha mahusiano kwa kubwa Diamond Platnumz licha kuwa anafahamu kwamba hawaendani na Diamond. Diamond ilibidi awe na wanawake kama Hamisa Mobetto na wala sio mwanadada Zuchu. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza mama yake na Diamond Platnumz ya kuunga mkono kauli ya mwanadada Hamisa Mobetto juu hiki ambacho kinaendelea, kiukweli siku ya jana tuliona mwanadada Zuchu alitokwa na povu baada ya haya ambayo yanaendelea, kwa sababu alionekana mama yake na Diamond kama vile ameanza kuwa na ushirikiano na mwanadada Zuchu, kwa sababu kulikuwa kuna interview ambayo amefanya mama yake na Diamond, alishakufunguka kusema kwamba hivi sasa yeye na Zuchu bana ni mambo safi, kwa maana kwamba wale wote ambao wamekuwa wakiwahusisha katika zima la mabifu kati ya mama yake Diamond na mwanadada Zuchu, kiukweli mama yake na Diamond aliwaombua vibaya kwa kusema kwamba yeye na Zuchu hivi sasa hawana tofauti zozote na wapuuze yale ambayo yanaendelea kwa mtandao wa kijamii baina ya yeye na Zuchu, kusema kwamba sehemu ambayo anaipenda Diamond yeye ni ngumu kuichukia, kwa maana kwamba Diamond ni mtoto wake na anampenda kweli kweli, kwa hiyo haoni sababu ya yeye kumchukia Zuchu wakati ni sehemu ya maisha ya Diamond. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza mama yake na Diamond na kauli ya jana ambayo amezungumza katika swala zima la kutengeneza mazingira ya kuunga mkono kauli ya mwanadada Hamisa Mobetto, kiukweli kulibuka mapya kwa mtandao wa kijamii na watu kuamini kwamba huenda ikawa labda mama yake na Diamond anapangwa na Diamond kutengeneza mazingira ya kiki ili waweze kujipatia umaarufu, kwa sababu amekuwa kigeugeu, mara leo anazungumza hili, mara leo anazungumza hili. Sasa watu wengi wamekuwa wakichanganywa sana juu ya haya mambo ambayo anafanya mama yake na Diamond. Sasa siku ya jana mwanadada Zuchu baada ya kuzungumza kusema kwamba kuna baadhi ya wazazi ambao wamekuwa wakichukia mahusiano ya watoto zao na kuna baadhi ya mawifi ambao wamekuwa wakichukia mahusiano ya kaka zao, kiukweli wamejawa na roho mbaya, na ukweli ni kwamba tayari tunawafahamu na kiukweli tunakuwa tuko na mahusiano, lakini ukweli ni kwamba tunawafahamu roho zao kama vile hazipendi kuona ndugu zao wakiwa na wanawake, wanataka kuwapangia wanawake wa kuwa nao. Na hivi sasa kwa karne ambayo tunaenda nayo bwana, sidhani kama kuna mwanaume au mwanamke ambaye anaweza kukubali kupangiwa mwanaume au kupangiwa mwanamke wa kuwa naye. Mtu anakuwa na mwanamke ambaye amemchagua kutoka moyoni mwake, lakini pia anakuwa na mwanaume ambaye amemchagua kutoka moyoni mwake. Lakini swala la kupangiana mwanamke au mwanaume wa kuoa kiukweli inabidi lipigwe marufuku. Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza mwanadada Zuchu, ilionekana kwamba dhahiri shahiri amemlenga mama yake na Diamond, lakini pia amemlenga dada yake na Diamond. Hapa namzungumzia Esma Platnumz, kwa sababu siku ya jana pia Esma Platnumz bwana aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram caption ambayo kiukweli pia imezua utata mkubwa sana. Hii ni baada ya mdogo wake na Diamond, hapa namzungumzia Idi Santos, kumuoa mwanadada Mashalavu, kwa maana kwamba ni ndoa fulani hivi ambayo ilitrend sana kwa mitandao ya kijamii na kuonekana kwamba mdogo wake Diamond, hapa namzungumzia Idi Santos bana, kumuoa Mashalavu. Sasa baada ya Idi Santos bana kutrend siku ya jana kumuoa Mashalavu, alisikika dada bwana mkubwa Diamond Platnumz ambaye pia ni mdogo wake na huyo Idi Santos alizungumza kusema kwamba kama vile anamchukia hivi mwanadada hapa namzungumzia Mashalavu, kwa maana kwamba kama vile hajatulia. Sasa kitu ambacho alimtahadharisha mdogo wake ni kwamba aachane na Mashalavu, kwa maana kwamba sio mwanamke wa kuwa naye, kwa maana kwamba mwanadada Mashalavu amejawa na rumors nyingi sana za ukorofi kwa mitandao ya kijamii, lakini pia amejawa na rumors za kujihusisha na mahusiano na wanaume tofauti tofauti, kwa sababu kulikuwa kuna trend ambayo inasambaa kwa mitandao ya kijamii kwamba mwanadada Mashalavu bwana alisha kutoa kimahusiano na aliyekuwa dancer bwana mkubwa Diamond bwana, hapa namzungumzia bwana mkubwa Mose Iyobo. Sasa huenda kwa labda dada yake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz alichukizwa juu ya uamuzi wa mdogo wake Idi Santos kumvuta Mashalavu kawa kama mke wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kilikuwa kina trend sana, ndio maana mwanadada Zuchu aliamua kuingizia hiyo kauli kusema kwamba hivi sasa mawifi pamoja na wazazi wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza mazingira kuwapangia watoto zao pamoja na wadogo zao wanawake wa kuoa, jambo ambalo sio zuri. Mwanaume anaamua kuoa pale ambapo anaona nafsi yake imeridhika, lakini pia hata mwanamke anaamua kukubali kuolewa na sehemu ambayo anaona nafsi yake pia imeridhika. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba sio vizuri mzazi kumpangia mtoto wake mwanamke wa kuoa, lakini pia sio vizuri dada kumpangia kaka yake au mdogo wake mwanamke wa kuoa, kwa sababu ni sehemu ya maisha yao. Sasa kwa kauli hiyo bana, kiukweli baadhi ya mashabiki wameanza kumrushia maneno mwanadada Zuchu, kumuunga mkono kwa hiki ambacho amekizungumza kusema kwamba ni kweli bwana, wazazi wamekuwa ni watu ambao kipaumbele katika zima la kuvunja mahusiano na watoto zao, ikiwa mama yake na Diamond, kwa sababu.
Alikuwa na rumors ya kutengeneza mazingira ya kuunga mkono kauli ya mwanadada Mange Kimambi kutoka kumtaka Zuchu kuwa na Diamond, na mambo yalikuwa mengi sana. Ukiachana na hilo, pia baadhi ya mashabiki wamemuunga mkono mwanadada Zuchu kumrushia maneno mwanadada Esma Platnumz, dada Bwana Mkubwa Diamond Platnumz, kwa hiki ambacho amekifanya siku ya jana, lakini pia kwa kile ambacho alikifanya siku za nyuma za kumchukia mwanadada Zuchu kuwa na Diamond. Kiukweli sio jambo zuri kabisa, lakini Esma Platnumz bwana alishazungumza kusema kwamba amemwomba msamaha Zuchu, yale yote akawa amekwisha. Sasa kwa ile ambalo alionyesha jana kwa mdogo wake Idi Santos, imeonekana kwamba ule msamaha aliotoa kwa Zuchu ilionekana kwamba kama ni unafiki tu hivi, kwa maana kwamba bado wanapangia wadogo zao wanawake wa kuoa, ni jambo ambalo sio zuri. Sasa baada ya yote bwana, tuliona siku jana mama yake na Diamond Platnumz baada ya kuunga mkono kauli ya mwanadada Esma Platnumz, baada ya Zuchu naye pia kutengeneza mazingira ya kumzungumzia mama yake na Diamond, tunaona mama yake Diamond sasa siku ya leo bwana ameamua kumshushia kichambo mwanadada Zuchu juu hiki ambacho amekizungumza na kusema kwamba hakuzungumza kwa ubaya, kwa sababu kile ambacho alikizungumza Hamisa Mobetto sio yeye tu peke yake alikizungumza, kwa maana kwamba kila mtu ambaye hapendi kuona Diamond yupo na mwanadada Zuchu alikizungumza. Sasa kwa nini Zuchu amzungumzie Hamisa Mobetto kuona kwamba ni mbaya wakati wa yale maneno amezungumza watu wengi? Ukweli ni kwamba sikupendezwa na kile ambacho kimeendelea, na itoshe tu kusema kwamba Diamond amekuwa akilazimishwa kuwa na mahusiano na mtu ambaye kama vile ampendi, lakini swala zima la ushirikina limekuwa likitumika kutengeneza mazingira ya kumfanya Diamond kama vile kumpumbaza. Sasa hakuna mama ambaye anaweza kuona mwanae anateseka alafu bado akaendelea kufurahia uchafu kama huo ambao unaendelea. Ukweli ni kwamba bado naendelea kupiga vita mpaka pale ambapo nitakapoona ya kwamba huenda kwa labda kweli Diamond amempenda huyo bibie kutoka moyoni, lakini ukweli ni kwamba mpaka hivi sasa sidhani kama Diamond amempenda huyo bibie kutoka moyoni, kwa maana kwamba kumekuwa kuna rumors pamoja na maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kwa baadhi ya waungwana ambao amekuwa akizungumza kusema kwamba Diamond amekuwa akirushiwa maneno kwa mitandao ya kijamii ya kwamba amekuwa akilogwa na mwanadada Zuchu ili aweze kumpenda. Kwa hiyo huenda kwa labda Diamond hajampenda Zuchu kutoka moyoni, na ndio hiko ambacho mimi nakipiga vita kila siku. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza mamake na Diamond kumchana makavu mwanadada Zuchu juu hiki ambacho inaendelea kuonekana kwamba Zuchu amekuwa akilazimisha mahusiano kwa mwanadada Diamond, yaliyokuwa Diamond amekuwa kama vile hamtaki mwanadada Zuchu, ila swala la ushirikina ndio hilo ambalo mama yake na Diamond amekuwa akilipiga sana vita kwa mtoto wake bwana, kitu ambacho kina trend baada ya kauli ambayo amezungumza mama yake na Diamond kumshushia kichambo na kumchana makavu mwanadada Zuchu juu hiki ambacho kinaendelea baada ya kuzungumza siku ya jana kwamba wazazi wamekuwa wakiingilia mahusiano ya watoto zao. Sasa mama yake na Diamond ameingilia mahusiano ya mtoto wake kwa sababu ameona Zuchu amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumfanya mwanae ampende na Diamond hakumpenda kutoka moyoni mwa dada Zuchu bwana, kitu ambacho kina trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii baada ya vita kati ya mama yake na Diamond na dada Zuchu kuibuka tena na upya, kwa sababu iliisha hii vita baada ya mama yake na Diamond kuzungumza kusema kwamba yeye hana tofauti na Zuchu na alisema kwamba Zuchu anampenda. Lakini kwa siku ya jana baada ya kuzungumza kwamba sijui Zuchu anatengeneza mazingira ya kishirikina kwa bwana Diamond, kumeibuka mambo mapya baada ya watu kuanza kuzungumza kusema kwamba huenda kwa labda hizi ni kiki tu amezoea kuzitengeneza, lakini wengine wakiamini kwamba huenda kwa labda ni kweli huu mgogoro bana upo kati ya Zuchu na mama yake na Diamond, kwa maana kwamba imekuwa nivuta nikuvute kila siku mtandao wa kijamii. Ingekuwa kama ni kiki basi zingeisha, wangetafuta kiki mpya, lakini kwa kiki hii bana tunaamini kwamba mama yake na Diamond na Zuchu wana mgogoro bwana. Unakubaliana na hawa ambao wanazungumza kusema kwamba Zuchu na mama yake na Diamond wana mgogoro, au unaungana na wale ambao wanaamini kwamba hii ni kiki ambayo inaendelea kutrend? Drop your comment hapo chini, tutakutana na video. Tunakushukuru kwa time yako. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana hiki ni kituo chako sahihi kwa ajili ya kupatia update zote za mastaa ambao wanapenda ndani na nje nchi.